Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kujiunga nami siku ya leo. Najua kwamba kwa msaada wake Mungu unaenda kupata usaidizi na pia utapata elimu siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kutujalia neema na kwa ajili ya kutupa siku hii. Popote unaponitazama, Mungu akubariki. Sasa leo nataka nikufunze ndoto hizi tatu ambazo haupaswi kuzipuuza. Ndoto unapoota hizi ndoto hauhitaji kuzipuuza, ni za maana sana. Ndoto ya kwanza, ukiota unakula, unaona kwenye ndoto unakula ama unapewa chakula, ina maana gani? Sasa katika kiwango kikubwa ama sehemu nyingine ya ndoto hii inategemea unakula nini, inategemea uko wapi, na pia inategemea hali unayoipitia. Sasa nataka uweze kuona jinsi pia Mungu anaweza kuwa anasema nawe muda wote unapoota ukila. Sasa ukiota unakula ama unapewa chakula, jambo la kwanza ama maana ya kwanza ambayo ningetaka uone the spiritual part yake inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Mungu anakupa nguvu ama roho yako inatiwa nguvu ili kusaidie kwenye msimu unaokuja. Kumbuka Yesu alipokuwa ameona njama, wale malaika alimtokezea akamtia nguvu. Nabii Elijah anamtoroka Jezebeli, pale alipoketi malaika alimtokezea akamwambia, inuka, inuka ule, maana mwendo bado mrefu. Kwa hiyo ni hii inakuzungumzia kuna safari ama kuna kazi mbele yako, kuna majira ambayo yanakuja mbele yako. Unahitaji kile tunachoita spiritual stamina, nguvu ya kiroho ya kukuwezesha katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ni ndoto ambao inategemea unapoamka. Kama uliamka una amani baada ya kuona unakula ama unapewa chakula, ukaamka ukajihisi una amani, una raha, basi mwana wa Mungu, hiyo ndoto ni nzuri, inakuzungumzia unatiwa nguvu, unapewa nguvu, roho yako inatiwa nguvu kwa ajili ya majira yanayokuja mbele yako. Narudia tena, ikiwa umeamka unajihisi una raha, unajihisi umechangamka, unajihisi kabisa uko sawa, basi ni nzuri. Tofauti na umeota ndoto hiyo ukaamka umekosa amani. Umenielewa mpaka hapo? Ndoto ya pili ama sehemu ya pili ya ndoto ikuota unapewa chakula, inawezekana unazungumziwa adui anapandikiza mabaya maishani mwako. Yaweza kuwa magonjwa, inaweza ikawa umaskini. Na katika asilimia kubwa watu wengi ambao wanaota wakila baadaye wanakuja kuanza kusumbuliwa na magonjwa. Unakuja kuta magonjwa yanakuhangaisha. Kwa hiyo ukiamka umekuta hauna amani, basi elewa kwamba kuna kitu adui anakipandikiza ndani yako. Unaweza ukasoma kitabu cha Luka 16, kitabu cha Mariko 16:18 itakusaidia sana. Mariko 16:18 inasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha akitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa hiyo unapaswa kutumia andiko hilo kwa kuomba. Kataa kwa jina la Yesu, maana maandiko yanasema utakula ama utakunywa kitu cha kufisha akitakudhuru. Kwa hiyo hiyo ni jambo la maana sana. Ndoto hiyo ina sehemu mbili kama vile nimekueleza. Ya kwanza, inawezekana unaambiwa kwamba ni roho yako, na roho yako inatiwa nguvu kwa ajili ya safari ama majira yanayekuja. Na pia sehemu ya pili ambayo sio nzuri, yawezekana kuna mbegu inapandikizwa ndani yako. Ndoto ya pili ukiota ni pale unaota meno yako yanatoka ama kung'oka meno. Unapoota unang'oka meno, basi hii ndoto inakuzungumzia unapoteza nguvu nyingi sana za rohoni. Are we together?
Kunazo nguvu unazipoteza nyingi sana, nguvu za kiroho ama nguvu za rohoni. Kuna mlango ambao umeufungua, inaleta udhaifu ndani yako. Sawa sawa, unapoota unang'oka meno, hiyo ndoto inakuzungumzia kuna mlango uliofungua ambao inasababisha udhaifu kuingia ndani yako. Kumbuka meno yanaashiria nguvu. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 3 na aya ndogo 7 inatuambiaje? Zaburi 3:7, Bwana uinuke, Mungu wangu niokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Umewavunja meno wasio haki. Meno inapovunjwa, inapotolewa, basi inakuwa ni kwamba hautakuwa na nguvu tena. Elewa hivi, watoto meno yanang'oka. Meno yanang'oka kwa watoto anapoingia hatua nyingine. Na pia wewe mtu mzima unapofika umri fulani, meno yanaanza kung'oka. Kwa nini? Inaashiria kwamba umeanza kuzeeka. Umeanza kuzeeka. Angalia unapoona umri wako umeenda na meno yanang'oka, basi nakuonesha unazeeka, kuna nguvu unapoteza. Hata kuna aina ya vyakula utaweza kutafuna. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, tumia hiyo Zaburi 3:7 itakusaidia. Alafu ya tatu na ya mwisho, ukiota unaruka. Labda ulikuwa unapita mahali kuna shimo ukaruka, ama umeruka mto, unaelewa zile stream, umeruka. Ni mahali ambapo yani unajikuta umeruka mahali ambapo kulikuwa na kitu ama kinachokutishia, umeruka, ama ukaota unapaa. Ukiota unapaa. Je, umewahi ota unapaa? Na kule kupaa ni kupaa ambapo labda ulikuwa unakimbizwa, ulikuwa unapigana na watu fulani, kisha ukaona ukajikuta unapaa. Ndoto hiyo ni nzuri kabisa. Hiyo ndoto ina maana. Umeruka, unaona umeruka mahali kashimo, ama umeota unapaa, basi ndoto hiyo ni nzuri kabisa. Kwa nini inakuwa nzuri? Inakuwa nzuri kwa sababu inakuzungumzia Mungu anakupa nguvu ya kuepuka mitego ya adui. Mungu anakuepusha na mitego ya adui. Kitabu cha Isaiah 40:29 na 30 inasema, Isaiah 40:29 na 30 inasema, wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. That's why unaona unapaa, umeruka. Mungu anakuongezea uwezo, ama anakupa nguvu wewe usiye na uwezo. 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume na vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Tai ana fly, anapaa. So unafananishwa na tai, utapanda juu, utapaa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo unapoota ukipaa ama umeruka, labda ulikuwa unakimbizwa kama vile nimetoka kusema ni ndoto nzuri, basi Mungu anakupa nguvu ya kuepuka mitego ya adui. Kuna hali ulikuwa unapitia ambayo ingekuzamisha, ingekukwamisha, basi Mungu amekupa uwezo wa kuepuka hata wale maadui waliokuwa wanapigana nawe. Basi Mungu akubariki sana. Acha tukutane kipindi kingine. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe kwa channel hii, like na uweze kushare. Bonyeza hicho kengele unaiona hapo chini, alafu kafinye notification ile all, ili muda wote ninapo kuwa hewani utakuwa unapata ujumbe moja kwa moja. Mungu akubariki sana, nakutakia mema, na kutakia siku ya baraka. Kama ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu akuponye, uchumi wako akaweze kuugusa, hali yoyote ambayo haiendi sawa maishani mwako akaweze kukishughulikia. Hadi kipindi kijacho, mchungaji wako Peter Shammah Njihia. Shalom.